Nashindwa kuvaa modo mie.
Eh?
Leo sinashindwa kutembea kwenda kila sehemu. Alafu sasa bwana ingekuwa nazaliwa nacho.
Eh. Eh.
Nakaa tu kwenye kibanda cha kahawa nakuja kuona kama kitu cha nitekenya tekenya. Hatimaye angalia naona mambo haya.
Wacha wewe.
Haya hapa.
Mimi si nilikwambia lakini hapa hapafai. Umeona? Mimi nilikwambia hapa hapafai bwana mwenyekiti. Eh?
Modo nashindwa kuivaa mie kweli.
Ah.
Mie kweli.
Mpaka kimekubali namna hiyo utakuja utakumbuka kumfanya chochote sasa hivi.
Wewe nisikiliza. Na asije akamuomba Mungu huyo alonifanya kitu hichi.
Eh?
Nikaja nkaipanda meli, nkenda nkakivuka kile kisiwa, nkaigusa Pemba.
Paka kuja kupanda meli ndugu yangu, eneo hilo nalo utavuna nini sasa ukipanda meli?
Kanaumia.
Wewe ndio ushaliwa hivyo. Upande meli tena? Yaani hapo hamna baba, ile kweli kuna watu.
Mimi leo nashindwa kufanya kitu chochote. Nafanya yaani siwezi kwenda sehemu, naona aibu. Asante, nashukuru kwa maana wanakijiji, nashukuru. Haya ndo malipo. Nataka nitishe kikao kwa wanakijiji wote tukutane, tujue sasa tutafanya vipi. Hii ishakuwa too much. Too much money. Kwe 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 kwe. Unabuku hapo. Unabuku hapo. Mpuri basi. Nipoze basi. Sasa kwa hiyo itabidi sasa hicho kikao tukifanya Jumatano tena jioni.
Sawa, mimi nitashukuru sana mheshimiwa.
Kushanisikia? Mimi nitaitisha wanakijiji wote, tutakaa chini, tutaongea, tutajua tufanye nini ili swala lilimalize. Kama tutaita mashehe, tutaita wachungaji, lipigwe dua, au tuje tusomewe, au tuje tuombe, yote atafanyikana, ili mradi kila kitu kiwe nini?
Kiwe sawa.
Kwa sababu ili tatizo si wa kwanza wala si wa pili. Kwa hilo usijali. Ah, safi.
Ah, salama kabisa.
Salama salama.
Bwana, nimeitikia wito wako bwana. Niita hapa.
Asante sana. Mbona kunieka sana alafu kunchelewa kuja? Tokea saa 4 ndugu yangu haja sasa hivi saa 7.
Hapana, nilikuwa na majukumu kidogo shamba, nilikuwa nalima lima kidogo namalizia malizia majukumu ya shamba.
Basi sawa. Leta kile kiti pale uliokaa.
Lete habari.
Habari safi. Sasa kijana wangu, kwanza akionaje hicho kiti jinsi kilivyokaa?
Ah, hiki kiti chako? Ah, hiki kiti kimebinuka bwana.
Ah, kijabinuka baba, hicho kintoka Pemba.
Hebu tuachane nayo mambo kwanza. Hebu niambie jambo ambalo umeniitia mimi nije kusikiliza.
Sasa kijana wangu, kwanza usinishangae. Hii ndio miondoko yangu na ndio maana nikawaambia mimi bwana nilikuwa hatari kipindi changu, mimi nilikuwa mwanajeshi. Ndio maana naona sasa naonesha sasa wanajeshi wangu, ukamanda wangu. Lakini muona mwenyekiti wetu ni muongo sijui. Sasa waona chewe je? Kofia hizi wanajeshi. Kwa usishtuke, usishangae kwa sababu shanzo kuniona na baraka shekhe, lakini leo acha ninge kwenye mfumo mwingine sasa. Ila sasa kuna jambo moja ndo ninalokuitia. Kijana wangu hapa kijijini kwetu. Nadhani wajua sakata ambalo lipo. Kuna mitihani kidogo ya hapa na pale ya kifalsafa ambayo yatokea. Za malalamiko za wananchi wangu. Oh, mara hawa walalamika sijui kuna nini, kuna mauzauza, sijui kuna manini, mitihani gani, sijui kuna nini na nini. Bwani tafarani tu za hapa kijijini kwetu. Lakini sasa kuna watu juzi walikuja kanilalamikia, na mimi nikaja nikakaa chini nikafikiria na kamati yangu ya akili na mkutano wangu wa nywele huu, nikafikiria kitu kimoja. Mimi nilipanga bwana niitishe kikao hapa kijijini, ila sasa nitakiitishaje kikao bila kwanza kutafuta vijana wakanipiga parapanda au twaita nini ile yaitwaje ile la mgambo, Lakini sasa nikaona la mgambo sasa litakuja kuwa la jeje, nikaachana na la mgambo, nikasema sasa nikutafuta ndugu yangu uje upite nyumba baada ya nyumba na utafute tena vijana wawili kwa ajili ya kumaliza hizi nyumba, kwa sababu huku kwetu nyumba ni nyingi sana ndugu yangu.
Goma la mgambo.
Shaona hapo eh? Na ndiyo maana nikakupa kwenye sekta hii. Mupite nyumba baada ya nyumba, muwape taarifa bwana, kama mwenyekiti kanaitisha kikao kesho kutwa eh? Saa 12 alfajiri mida ya rabbi tutafanya kikao kitakuwa jioni. Kwa hiyo atakana wananchi wote msogee kwenye kikao hicho. Kwa hiyo hizi taarifa yatakana ufikishe kila nyumba.
Hilo mwenyekiti usijali kwa sababu mimi vijana ninao wengi sana. Usijali.
Na ndio maana nikakutafuta kijana wangu. Umekula we?
Kula mwenyekiti, mimi nimekula.
He! Umekula we? Umekula nini we?
Mimi leo mwenyekiti nimekula ndizi bwana.
He! He! Khayun, khayun, khayun. Kunkula ndizi. Basi sawa, hamna shida. Mimi nilijua hujala leo na ndio maana nikasema nataka nikupe pesa uende dukani ukatafute japo chochote kitu ule. Lakini mazali kushakula basi yahe, kwa hilo hakuna shida.
Ah, mwenyekiti nashukuru alhamdulillah kusema kweli hapa nimekula.
Ehe.
Nashukuru sana.
Hamna shida. Na mimi acha kwanza niendelee kwa sababu nina kikazi kazi, au utanisaidia?
Ah, na majukumu mengi mwenyekiti kiukweli.
Basi haya, ubarikiwe.
Haya bwana mwenyekiti.
Haya, mwambie na wengine.
Mwenyekiti.
Ndemi hapa. Somu.
Vipi Bupe?
Poa, vipi?
Safi, habari ya nyumbani?
Nzuri, sijui za kwako.
Safi, nilikuwa nakuja nyumbani.
Hata mimi nilikuwa nakuja nyumbani.
Aise?
Ndio.
Kwa hiyo tumekutana.
Eh.
Aise.
Na, ila umependeza sana.
Ah, nashukuru. Ni jitihada zako.
Alafu hiki hapa umekiacha bwana.
Oh, tunajua tena.
Sasa ameshajua mimi ni nani.
Hey, mwenyekiti. Hey, bwana Mpemba. Ndugu yangu Mpemba. Ha. Bwana vipi tena? Ndugu yangu kumbe unaumwa muda wote tutuambii. Mpemba bwana, ndugu yangu kweli umekutana na mtu eh. Kweli umekutana na kitu. Afu hii naona wamekupiga ya ngamia hii.
Isi angamia pekee hawajatosheka kunipiga huku mbele. Wankuja nipiga na huku. Na kama mkia usimkia au usimkia au.
Mtu kwa mbali hawezi kujua kabisa kama yule ni Mpemba. Unajua mimi mara ya kwanza nasijua ngamia. Sasa huku na huku kumbe mwenyekiti. Baba pole.
Kwa hiyo wanikebei.
Ah, sio na kukebei.
Wanikebei.
Sio na kukebei bwana Mpemba. Ila pole sana.
Ila mimi nakwambia kitu kimoja.
Mimi
Mimi nakwambia kitu kimoja. Kwa aliyenifanyia kitu hichi. Kwa aliyenifanyia kitu hichi. Malipo ni hapa hapa duniani, ama zake ama zangu.
Sisi tulikwambia kwamba bwana ndugu yangu hapa hapafai. Haiwezekani mimi mtu naenda kushusha mzigo. Shusha mzigo. Mzigo wa kutosha, kuangalia chini hakuna mzigo, kuna ilizi. Mimi nakuja kukwambia unaona kama masiala. Sasa angalia sasa kweli kuna watu.
Sasa hapa naamua mimi kama mwenyekiti, japo nguvu zangu zote zishanimalizikia, uwezo wangu wote ushahamia sehemu nyingine.
Ndio.
Kesho kikao wana kijiji wote pale kwangu.
Hapo sasa hilo ndio lilikuwa umelisahau. Hapo utakuwa umefanya kitu cha busara ndugu yangu. Mwenyekiti.
Nashindwa kuvaa modo mie. Leo sinashindwa kutembea kwenda kila sehemu. Alafu sasa bora ingekuwa nazaliwa nacho. Nakaa tu kwenye kibanda cha kahawa nakuja kuona kama kitu cha nitekenya tekenya. Hatimaye angalia unaona mambo haya.
Wacha wewe.
Haya hapa.
Mimi si nilikwambia lakini hapa hapafai. Umeona? Mimi nilikwambia hapa hapafai bwana mwenyekiti.
Modo nashindwa kuivaa mie kweli. Mie kweli.
Mpaka kimekubali namna hiyo utakuja utakumbuka kumfanya chochote sasa.
Wewe nisikiliza. Na asije akamuomba Mungu huyo alonifanya kitu hichi. Nikaja nkaipanda meli nkenda nkakivuka kile kisiwa nkaigusa Pemba. Kanaumia.
Paka uje kupanda meli ndugu yangu, eneo hilo nalo utavuna nini sasa ukipanda meli? Wewe ndio ushaliwa hivyo. Upande meli tena? Yaani hapo hamna baba, ile kweli kuna watu.
Mimi leo nashindwa kufanya kitu chochote. Nafanya yaani siwezi kwenda sehemu, naona aibu. Asante, nashukuru kwa maana wanakijiji, nashukuru. Haya ndo malipo. Sili mzigo sasa, sili mzigo naonekana jogo hapa ni mtungi. Wanakijiji hoye!
Oye!
Hamujaja nini leo? Wanakijiji hoye!
Oye!
Hayo ndio mambo sasa. Sasa ndo nawaona sasa wanakijiji wangu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu au tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wahai mpaka saizi tukafika kwenye kikao hichi. Ila ninashangaa kitu kimoja, mimi nilitegemea leo watu watakuwa wengi sana kwenye hichi kikao, lakini kwa ajili ya dharura ya upande wa pili pale nasikia lile tatizo pale na upande wa pili kwetu sio kwa katibu wangu pia najua wao itakuwa kidogo dharura zimpita pita. Kwa hiyo nashukuru kwa nyie mnaokuja, ila nahisi kila kitu kitakuwa sawa. Wanakijiji wangu, hapa kwenye kikao hichi kuna ajenda hizi nne kuu kwenye kikao hichi cha kijiji chetu. Ajenda ya kwanza twajua wazi kama ni kufungua kikao, si ndivyo?
Ndio.
Ajenda ya pili ni kwa ajili ya urasimishaji wa viwanja, mashamba na ardhi na majumba pia. Tu pamoja hapo?
Ndio.
Nasemaje hapo?
Hapo sawa.
Asante. Ajenda ya tatu ni kuhusu mchakato mzima wa hapa kijijini kwetu, kuhusu yale mambo ya hapa na hapa ya mauza mauza, sijui mambo ya ushirikina ushirikina.
Hapo sawa.
Tena hapo ndio pazuri kwa sababu mimi mwenyewe najijua ni vipi.
Hapo umepakusa.
Japo kuna maradhi mengine hayafichiki, lakini najutia nafsi yangu.
Ile mwenyekiti usimame.
Ndio.
Simama basi mwenyekiti.
Usini
Samahani mheshimiwa. Mbona hujasimama mwenyekiti?
Mheshimiwa, nastiriwa nilishuka tu, hata nikisimama hivi siwezi kaa sawa, yaona mashaka haya.
Yaani kama ngamia.
Na sasa haijatosheka napoa mpaka nkia, tuachane nayo haya. Ndo alaki ataka wanicheke, si washanidharau. Ndio maana kwamba ni mnafiki sana, simpendi yule.
Unafiki unatoka wapi wewe?
Sasa vijana wangu au wananchi wangu au wanakijiji wangu, nadhani huyu hapa mbele hamumjui.
Ndio. Ndio, ndio.
Huyu ni mgeni wangu au ni mgeni wenu, kankuja kwa ajili ya kuwapa maneno matamu na sera tamu, kwa sababu huyu kantoka wizarani huyu.
Ndio, ndio.
Naomba mumsikilize na mumpende kama munipendavyo mie.
Oh.
Bila ya huyu mimi singejulikana hapa.
No, kweli.
Na bila ya huyu nyele msingekuwa na kijiji kilichokuwa salama.
Kabisa kabisa.
Naomba sasa anifungulie kikao rasmi.
Wanakijiji oye!
Oye!
Wanakijiji oye!
Oye!
Kwa kweli nashukuru kwanza mmechangamka na pia mmeitikia wito. Nashukuru sana kwa hilo, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kweli. Majina yangu naitwa Janet Mumea.
Kabisa.
Natokea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi. Na nashughulika na masuala ya urasimishwaji viwanja, nyumba na ardhi.
Sawa sawa. Jamani, makofi. Kumbe urasimishaji ndio mzuri.
Nimekuja kuwapa elimu kuhusiana na hilo. Na imani tulio wengi wetu hatuelewi maana ya urasimishaji na hata umiliki wa viwanja, si ndio? Asante. Basi leo msijali, mtapata elimu vizuri kabisa. Tunaposema umiliki kwanza wa viwanja, ardhi na mashamba, tulio wengi wetu tumemilikishwa viwanja na ardhi kimila, si ndio?
Ndio.
Ina maana hatujamiliki kihalali, kisheria, yani namaanisha. Unapomiliki kwa urasimishwaji, yani unapewa hati miliki ya kiwanja chako ama shamba lako, ardhi yoyote unayokuwepo nayo na uimiliki wewe. Ina maana inakuwa ni halali kabisa kwako kufanya chochote wakati wote, kwa sababu utakuwa na hati yako.
Sasa
utapokuwa na hati yako, una uwezo sasa, faida yake hiyo ya kwanza ya kutumia hicho kiwanja chako ama shamba lako, ardhi yako ulionayo, kukuletea faida wewe, kwa sababu utakuwa umetambulika na serikali.
Sawa.
Una uwezo wa kutumia kiwanja chako iko ama ardhi yako ulionayo kupitia hiyo hati yako Ukaenda kupata mkopo sehemu yoyote ambao utakuletea manufaa wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanakijiji hoye! Wanakijiji hoye!
Asante. Utapokuletea manufaa kama ya mfano sasa. Kulikuwa ulipojenga wewe, serikali ilishapitisha kipindi cha nyuma kwamba litapita barabara. Lakini kulingana na kwamba utakuwa umepata hati miliki ya kisheria, serikali itapokuja kupitisha barabara pale itakulipa wewe. Umefaidika hujafaidika?
Faidika.
Faida ya pili, una uwezo kuchukua hati yako hiyo kuombea mkopo sehemu yoyote serikalini na kampuni, mashirika binafsi, ukapata mkopo ambao ukapata pesa ya kukusaidia kujikimu kimaisha na kuendeleza biashara zako. Hata kama ulikuwa na nyumba yako imeishia kwenye renta, utaimalizia na maisha yataendelea. Sijui mmenielewa vizuri?
Ndiyo mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Mwenye swali? We bibi hapo.
Mheshimiwa, mimi na swali langu nataka kuuliza, nini maana hati za kimila?
Haya, sasa hapo rajibini sijui nani.
Kwanza kabisa mimi ningependa nipongeze serikali na mwenyekiti wetu kwa kutuletea bibi hapa. Mimi nilikuwa na ombi tungepewa elimu zaidi kujua na kupata hii elimu kwa ukubwa ya urasimishaji, kwa sababu kuna wenzetu kama hivi unavyoona tuko wachache hawajafika. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kwenda kuwasaidia kuwapa nini elimu zaidi. Kwa hiyo tungepata hata vipeperushi vingetusaidia zaidi.
Hamna shida. Haya na afuka mikono huyu. Haya wewe hapo.
Mimi nishukuru kwa uongozi kwa kunipa nafasi hii, lakini swali langu lilikuwa linaenda kwamba nini hasara ya kukosa kurasimisha eneo lako? Hasara gani mwananchi anaipata endapo atakosa kurasimisha eneo lake?
Haya.
Lakini unajua na biashara
Hapo kila kitu kitamaliza hapa hapa leo leo.
Ndio.
Jamani, samanini, samanini. Mwenyekiti, kuna jambo nimekuja nataka kuongea na nyinyi. Mimi nina kimgawa changu pale, nauza pale biashara zangu, nilikuwa niko na Modesta. Nimekaa pale nilikuwa nimeweka chai, nataka kunywa, hamna sukari, nimeenda dukani kufuata sukari, nimemkuta Modesta anataka kuniwekea dawa. Modesta, unafanya nini? Yaani wewe uone hata haya wewe. Wewe ndio kuniwekea dawa mimi wewe? Yaani siku mbili wewe. Yeye mwanamke nimemkaribisha siku mbili tu ananiwekea dawa kwenye chai. Hapana, hapa lazima niende kwa mwenyekiti. Na kuna siku nyingine nilikaa mimi na mpenzi wangu Chambuu, nikamkuta, yani baada ya maongezi akatokea yeye Modesta. Kwa hiyo inasemekana kwamba Modesta yeye ni mchawi. Ndio.
We ehe. Longa mama longa.
Sasa mimi nimealeta hapa ili tuyajadili kwa sababu unaona mimi sasa hivi niko katika wakati mgumu sana.
Hilo si la kuzungumza. Hilo ndo litakalo mimi. Waniona mie? Kijana wangu umekuja kuniona. Mewa kutembea hivi. Ule mewa kuning'iniza hivi natembea kiuno chote kikuja mbele hivi. Kweli? Mimi huwa kuning'iniza natalilika. Vijana wangu kamanda. Kamanda nyanyuka, kamanda, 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 nyanyuka kamanda. Kamanda nyanyuka. Kamanda nyanyuka. Naomba mwende kwa kina Modesta. Kamanda, kamanda, kamanda. Njoo kamanda. Naomba mwende kwa kina Modesta sijui Eniesta sijui. Naomba mkanchukue mbio mleteni hapa. Haraka hapa kila kitu leo kitamaliza.
Sawa mwenyekiti.
Lakini watamkuta sasa hivi watamkuta.
Nendani haraka mlete.
Sawa sawa mwenyekiti.
Twende. Chizo wale tadharau bwana. Makamanda jikateni makamanda. Ha? Sasa wewe mtoto nzuri. Eti mtoto.
Mwenyekiti simpe kiti huyo.
Nimpe kiti gani tena?
Mpe siti huyo, siku na kiti chini cha mgeni ambaye amekiachi.
Wewe na wewe akuhusu sema sometime unaenda huruma huyu.
Wewe na wewe una nguvu.
Ah, basi njoo huko. Njoo pita eh. Pita uje kae huko. Mngeka kwa kokoti moja. Haya mambo muyachoka hamjachoka na kijiji. Mushachoka eh? Leo kitaeleweka. Mimi najua munchoka sana.
Huyu ana miguu mnyeusi kabisa ya kuliko wengine.
Safi sana makamanda.
Huyo.
Ndio huyu makamanda? Hamna shida. Sasa huwe bwana wewe kunkuja chukuliwa kwenu kwa sababu.
Mwenyekiti.
Na.
Mwenyekiti.
Na.
Mimi naomba huyu dada atuhakikishie.
Ndio.
Yale masuala ya sijui nani kakutwa kwenye mkorosho, sijui mwingine kajisaidia kakutwa ilizi. Haya walifanya wao na shangazi yao. Au atuambie ukweli.
Ndio.
Ndio. Ehe. Swali loulizwa naangalia usoni, uso kwa kisakunde.
Mimi mwenyekiti, nilikuwa naomba unisamee matukio yote ndio nilikuwa nimefanya mimi na shangazi yangu.
Shangazi kumbe naye ni mbaya yule.
Ah, msimtajeni kwa sababu shangazi wao wenyewe mwajua kashatangulia mbele ya haki. Na tushamzika. Achaneni mambo yenu haya.
Msahau tu.
Haya mama, naomba mimi hayo jamani, naomba wana kijiji tumsamehe. Kama kankiri inabidi asamehe, ila mimi najua adhabu utakayompa, nitajua mimi nimpe adhabu gani. Mshanielewa? Ila sasa labda njitetee upande wangu. Haya mama yangu, maana hu mama dada yangu. Mimi ili boya, wanisaidia vipi nazalilika? Wewe si ndio sababisha hichi kitu au nani? Ngweye.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba mwenyekiti na wanakijiji wenzangu, mimi nilikuwa naomba mnisamee. Yote hao nilofanya nilifanya mimi na shangazi yangu. Na pia kuna siku kuna sehemu tulienda, shangazi yangu kwa bahati mbaya akanasa ndo alipofariki.
Bora alipokuwa.
Kumbe ndio maana.
Ngweye. Naomba chini ya miguu. Naomba hichi kitu kihamishe. Nakuomba chini ya miguu nakuomba. Jogo hapa ni nduki sasa hivi kwa ajili hiyo. Serikali yote wanishangaa huko nakimbia mimi kwenye mameza huko. Naomba unisaidie, wanisaidiaje? Hii ni aibu hii jamani.
Sawa, mimi naweza nikakutoa.
Ah. Uweza kanitoa? Haya njoo Israeli. Mtoto ni hatari huyu.